Mheshimiwa Chalamila, tujitokeze kwanza kabla ya kula bata, tumchague kiongozi anaofaa, alafu tukishamaliza hapo tuendelee na bata letu. Hii ndio bata. Bata nini inaitwa? Bata la Desemba au bata la Dar es Salaam au bata la mkuu wa mkoa mwenye mji wake. Unakosaje sasa? Fursa ndio hii jamani, wananchi wa Kitanzania. Mwenye mji kaamua kuleta bata, unakosaje? Ulinzi wa kutosha, tunalindwa na wale geti jeusi. Mheshimiwa, sina la kusema sana, muda si rafiki. Nafurahia fursa hii na hapa ipo. Mheshimiwa, mji wako ubarikiwe sana.
Asante sana Mwijaku.
It's my pleasure to be here today. Thank you very much for supporting Dar es Salaam. Thank you very much for immediate response from RC office. Ni mtu wa maana kabisa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimependa namna mkuu wetu wa mkoa anavyofanya interaction na taasisi zilizopo Dar es Salaam. Huu ndio uongozi wenye tija. Tumepitia changamoto nyingi, tumepitia misukosuko Dar es Salaam. Sasa ni muda wetu wa sisi kujipongeza sisi kama sisi. Kikweli Mheshimiwa Chalamila, nimekuwa nikitafuta sana na kupiga simu kwanza kukupa pongezi, lakini kwa namna mji wa Dar una shida, lakini namna unavyotuhenda unavyotupeleka vizuri, iko haja kwa sisi wakazi wa Dar es Salaam kabla hatujaupindua huu mwaka. Hii nitaongoza mimi na huyu kijana wangu, tutakufanyia maombi maalum, kwanza kukushukuru namna unavyotuongoza, lakini namna unavyo coordinate mikakati yako wa mji wa Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza tuko tumepata uhuru, mji wa Dar es Salaam umekuwa umetulia, hakuna maandamano, hakuna nini. Pongezi tumpigie jamani RC wetu wa Dar es Salaam Bwana Chalamila. Hakuna migomo, hakuna nini, vitu vyote unakwenda kwa wakati, unawasikiliza, unatatua matatizo yako. Nani kama wewe ndugu yangu? Mungu akupe maisha marefu, akutunze na chuki, husda na uchawi. Tarehe 27 jamani, tunakwenda kupiga tiki. Tarehe 27 tukachague viongozi wale ambao wataleta tija kwenye mtaa. Uongozi unaanzia chini kule. Uongozi unaanzia chini. Kwa hiyo tukachague viongozi wetu wa serikali za mtaa. Baada ya hapo sasa tunakuja kula bata VVIP treatment. Heineken haijawahi kuwa na kitu kidogo. Tumeona hapa 3D. Hebu tazameni hiyo 3D. Tazama hiyo 3D stage namna itakapokuwa. Tazama watu watakapokaa. Tazama namna the booth zilivyowekwa. Yaani hii sehemu unaaga kabisa na familia yako, unaweza ukaibeba ukasema nakwenda kula bata la Heineken Desemba ndio hii. Niwashukuru sana. Country manager. Country manager, make sure this movement is going across to 3 regions here in Tanzania. People have to support, people have to enjoy this moment and continue to support Dar es Salaam because hii ndio kitovu cha maendeleo hapa. Tunazuga tu, lakini Dar es Salaam ndio kitovu cha maendeleo. Ndugu zangu waandishi wa habari, Country Manager RC, sina kuongea zaidi, niseme tu asante uwepo hapo hapa, lakini muonyeshe kabisa Dar es Salaam ina kitu tunakwenda kuonyesha.
Naomba mic. Asante sana.